Nafahamu kwamba utakuwa una salamu zao, basi naomba nikukaribishe kabla sijahitimisha mkutano huu mheshimiwa.
Nashukuru sana. Shinyanga oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Oye!
Mheshimiwa DC na waheshimiwa wananchi wa jimbo la Shinyanga, viongozi wa dini, wazee wote mlio hapo, viongozi wangu wa chama na serikali, kwanza niwape salamu nyingi sana kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, ambao sisi leo tumeanza bajeti yetu ikiwa ni pamoja na mwelekeo wa serikali kwa mwaka wa fedha 2024/25. Tunaanza bajeti hii ikielezea mipango mikakati ya maendeleo ya kwenda kutekeleza majukumu ya serikali, Waziri Mkuu akiwa msimamizi mkuu wa shughuli za serikali kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini la pili, baada ya salamu, natambua kwamba Mheshimiwa DC umekuwa ukifanya kazi kubwa sana ya kuchochea maendeleo, kukamilisha, kuhakikisha miradi yetu ya maendeleo ambayo tumeianza hapo inakamilika, lakini pia kutatua kero mbalimbali za wananchi. Hii ni spiriti kubwa sana ambayo kwa kweli wewe ni mkuu wa wilaya wa mfano, kwa sababu sijaona wengine, basi nadiriki kusema wewe ni mkuu wa wilaya wa mfano hapa Tanzania.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante.
Lakini la tatu sasa, wananchi wangu wa jimbo la Shinyanga mjini, kwanza niwahakikishie yale yote tuliyoyaahidi mwaka 2020 kwenye uchaguzi mkuu, mpaka sasa kwa sehemu kubwa zaidi ya 95% tumeyakamilisha na tunayatekeleza.
Sawa.
5% iliyobaki ni miradi ya kukamilisha tu, kwa sababu ilikwisha kuanza. Lakini sambamba na hilo, tumeanza kwa mfano katika miradi ya sekta ya afya, nikitaja kwa sababu ya muda ni mingi sana. Kwenye kata mnaona tumeshafungua vituo vya afya, lakini pia zaidi zahanati zaidi ya 9 kwenye kata zetu huko, na bado tunaendelea kuhakikisha kwamba tunazikamilisha. Lakini pia ukienda kwenye sekta ya elimu vivyo hivyo, mmeona, mmekuwa mashahidi, tumeongeza shule za sekondari, tumeongeza shule za msingi, tumeongeza madarasa na udahili wa wanafunzi umeongezeka. Kwenye vyuo vikuu tumeshapata sasa fedha zaidi ya bilioni 11 kuongeza chuo cha ushirika Moshi, lakini pia tuna chuo cha serikali Sapita pale Ongoro ambacho tumeweka kwenye majengo yetu ya kisheria ambapo tayari wamekwisha kuanza kusoma. Tutapata chuo cha afya tena kule Korandoto kwa kushirikiana na AICT na tunaangalia uwezekano wa kupata vyuo vingine tena vingi ili tuweze kuleta mzunguko wa fedha. Ukienda kwenye sekta, nataka kutaja kwa uchache kwa sababu nafahamu kuna shule za mfano, sijaongelea shule ya sekondari mpya tuliyojenga zaidi ya milioni 900 na kitu, sijaongelea Rubaga na maeneo mengine, lakini tuna sekta nyingine ambazo ni muhimu za kusukuma uchumi wa wananchi wa Shinyanga.
Ndio.
SGR yetu ikikamilika, tutakuwa na stendi ambapo itatuwezesha kuweza kupata kipato, baadhi ya bidhaa zishuke pale kwa ajili ya kuongeza mzunguko wa fedha na kurahisisha uchumi wetu. Barabara mnaona shughuli, natambua tumetengeneza barabara nyingi, madaraja mengi sana yenye fedha nyingi. Natambua nitakapokuja nitakuwa na mikutano ya hadhara, lakini hata pale ambapo tulitengeneza kwa kiwango cha Mola, mvua natambua zilinyesha kubwa zikaharibu miundombinu yetu, ile mola tuliyoweka na standard tuliyoiweka. Tunarudi tena kwa mwaka huu wa fedha tayari na shilingi bilioni 500, lakini natarajia kupata bilioni 1 kwa ajili ya marekebisho ya barabara zote tena ili kuweka hali nzuri, ikiwa ni pamoja na kuweka mitaro, na tutakuwa na fedha nyingine zaidi ya kilomita 5 tutazipata kutoka mradi wa TACTIC. Nimeshapata fedha hizo, tumeshaanza feasibility study ili tuweze kuhakikisha kwamba tunajenga hizo kilomita za nyongeza za lami, ikiwa na maombi mengine nadhani kwenye mwaka huu wa fedha kwenye budget tumeomba fedha, tarajia nitapata fedha hizo. Na tunajenga stendi yetu ya kisasa na soko jipya kama nilivyoahidi, na Dr. Samia Suluhu Hassan nimefika akafungua pochi la mama. Wananchi wa Shinyanga tutakuwa na stendi mpya nzuri ya kisasa pamoja na soko kubwa la kisasa. Ukiacha soko kuu hapo ambapo nadhani unafanyia mkutano au maeneo mengine, tayari tulianza wenyewe kwa kujenga kwa fedha ambazo tulizikusanya halmashauri.
Ndio.
Tulikuwa tuna fedha kidogo tunapata kwenye halmashauri, lakini tumesimamia fedha vizuri, tumeongeza vyanzo vya mapato, ikatupelekea kuweza kuanza kujenga wenyewe soko. Sasa tunajenga kwenda hewani ghorofani.
Sawa sawa.
Tumeshajenga na ikatumia zaidi ya shilingi bilioni 1.8, lakini mpaka sasa nadhani kuna phase 1 na phase 2. Phase 1 tunaendelea kuikamilisha. Tuna majengo mengine, Mheshimiwa DC na imani umewaeleza mengi ambayo tumeendelea kuyafanya hapo.
Naam.
Uwanja wa ndege tunajenga.
Niliomba bilioni 49, lakini baadaye nikamrudia mama akasema haitatosha hii hela nilivyomueleza. Tumefika bilioni 54 na nadhani inaweza kufika hata 60, ili mradi zile ndege zifike hapo Shinyanga.
Sawa sawa.
Na hospitali zetu Kambarage tumeboresha zaidi ya fedha bilioni 530 na tunaenda awamu nyingine tena ya milioni 800. Pale jengo la hospitali ya rufaa tumejenga pale na OPD, Outpatient Department tumeijenga ya kisasa, mnaona pale iliyokuwa hospitali ya mkoa, na sasa tumetengeneza pia hospitali ya rufaa kule. Wanadai lami watu wa Ngara na Masekelo wanadai lami, itaenda mpaka hospitali ya rufaa.
Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, unasema hospitali ya rufaa wanakudai lami.
Mpango pale wanadai lami, najua hilo, na Mheshimiwa Rais nilishamwambia, akamtuma makamu wa rais Dr.
Na wanakusikia hapa. Sawa sawa.
Isidore Mpango, tukaja kukaa nadhani kwa mwaka jana mwezi wa 3 kama sikosei, na akasema ahadi hiyo ipo, tuna bilioni 7 pale ambayo itashuka kwa ajili ya kutengeneza ile lami yetu ili wagonjwa wetu wasipate shida, lakini pia wauguzi, na tunatarajia kuipeleka mpaka Mwawaza ambapo ni zaidi ya kilomita kama 5.7 hivi. Tutafikisha na hizo design tulishazifanya. Kinachosubiriwa sasa hivi ni mwaka huu wa fedha sasa kuhakikisha tunapata hizo fedha kumaliza hayo maeneo.
Sawa sawa mheshimiwa.
Vivuko vyote, maeneo ambayo yalihitaji karabati tumeweka, palipohitajika daraja tumeweka, na maeneo yote ambayo kwa kweli tunaweza kuona sasa lazima tuipange Shinyanga upya.
Sawa sawa.
Halmashauri pale unaona tunajenga, tunalijenga zaidi ya shilingi bilioni 1.8, nadhani tafika bilioni 2 au 3, ni ghorofa kwenda hewani. Tumejenga viunga vya wananchi kukaa kupumzika kwa thamani ya zaidi ya shilingi milioni 400. Lakini pia tuna soko la Mkombani kule milioni 500, tuna milioni 600 pale Jengamata. Haya yote tunajenga, na mimi nimekuja juzi kwenye mfuko wa maendeleo ya jimbo nimepata zaidi ya shilingi milioni 68 kwa ajili ya kuendeleza majenzi yanayoendelea ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa kuna vitu vingi, najua muda wako Mheshimiwa DC
Sawa sawa. Sawa.
mikao wa sheria hapo, wananchi wangu wawe na uhakika kwamba mtetezi wanaye.
Sawa sawa.
Wakiniona bungeni, wakiniona popote, mimi nawaza maendeleo ya Shinyanga. Sasa hivi Shinyanga ni nzuri, watu wanapigia picha.
Sawa sawa.
Waya zilikuwa zinaenda Mwanza na Dar es Salaam kushuti kwa sasa hivi tunashuti Shinyanga, mazingira mazuri, wananchi wasiwe na wasiwasi. Mbunge makini, niliwaambia mimi sio mbunge boya, ni mbunge makini, ninajua kazi yangu, wananchi wamenituma, nitaifanya kwa uaminifu na kwa uadilifu, na wananchi nawapenda sana. Nitakapokuja nitakuwa na ziara ya kila kata sasa kuendelea kuwaambia maendeleo na mipango tuliyoiweka kwa ajili ya maendeleo. Hapo sijazungumzia mabwawa, sijazungumzia maeneo ya kilimo tuliyoyapanga, sijazungumzia maeneo ya uwekezaji tunaweza kupanga yale.
Basi Mheshimiwa mbunge, naona kama mic yetu haifanyi vizuri sana. Ehe, lakini nadhani kwamba wananchi wamejua ya kwamba kazi kubwa inaendelea.
Ndio.
Mimi leo jukumu langu ilikuwa kuja kuwasikiliza na kuchambua baadhi ya issues mimi pamoja na wenzangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi so far tunakutakia kazi njema
Ndio. Ndio.
bungeni, uendelee pia na majukumu yako na sisi tuendelee na kazi zetu hizi on the ground. Dr.
Asante.
Samia safi.
Mimi niwape Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi niwaambie wananchi wa Shinyanga, Dr.
Naam.
Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawapenda sana.
Asante sana.
Kila wakati anawaletea viongozi mahiri, viongozi wabobevu. Umeona mkuu wa mkoa wetu ni mtu bingwa, tumeletewa DC bingwa, na sasa mnamuona mbunge mwenyewe ndio hivyo tena, kama mnavyojua, maendeleo kwenda mbele, hatuna kulala, kazi iendelee.
Shinyanga safi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.